Bi Aisha vile vile anazidi kutuelimisha na kutuambia kwamba siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, chukulia kwamba mimi nimepata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikaupata usiku wa Lailatul Qadr, nikahisi ndio usiku wa Lailatul Qadr, nifanye nini? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, quli, sema maneno haya yafuatayo: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwu, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe. Ndugu zangu, dhikri hii ndio dhikri ambayo inatupasa mimi na wewe tukithirishe kuisoma kila wakati. Sio lazima iwe usiku tu, iwe mchana, baada ya swala zetu, ni nyepesi sana. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu kisha na wahusieni, tupo ndani ya fainali. Hii ni fainali. Haya masiku ndio Ramadhani, haya masiku ndio moyo wa Ramadhani. Masiku 20 yaliyopita ni Ramadhani, lakini siri ya Ramadhani imefichwa katika masiku 10. Tunachokilahidh ni kwamba watu wengi wamechoka, wengi tumechoka, safu zinapungua katika sala ya Isha na tarawehe, watu wanapunguza kusoma Qur'an, lakini bila aksi ilikuwa inatakiwa iwe kinyume, kwamba sasa hivi ndio safu zijae, kwa maana tumekusanya nguvu ya kujaza safu. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu mara nyingine, na nahusieni ndugu zangu Waislamu mlioko hapa na mnaonisikiliza, haya ndio masiku yenyewe, haya ndio mwezi wa Ramadhani, moyo wa Ramadhani upo katika masiku haya. Tusiache nafsi zetu zikatuonyesha kwamba tumechoka na tukalegea, tutapoteza fadhila, huenda tusizipate tena fadhila hizi. Nani ana uhakika wa kupata Ramadhani inayokuja? Inawezekana hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Kwa nini tusitumie fursa hii kupata fadhila hizi za kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe shida zetu zote, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Haya ndio masiku ya kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki kwa kuwaombea maghfira. Ndio masiku ya kuleta adhkar, ndio masiku ya kuunganisha undugu, ndio masiku ya kusameheana. Ikiwa wewe unaleta dhikri unasema Allahumma innaka afu, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, wakati wewe husamehi ndugu zako, Allah atakujibu vipi? Allahumma innaka afu, ewe Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, lakini wewe unayeomba hupendi kusamehe, utasamehewa vipi? Fa'fu anni, Mwenyezi Mungu nisamehe, wakati wewe huwasamehe ndugu zako. Kwa hiyo tunaomba adhkari hizi, lakini tuziingize hizi adhkari katika matendo, iwe tunazitamka, tunazifanyia kazi. Ndugu zangu, haya ndio masiku, hizi ndio fainali. Naihusia nafsi yangu na nahusieni, tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuanzia usiku wa leo, tusiupoteze katika mambo yasiyofaa. Kama ulicheza huko nyuma, sasa hivi usicheze.